Taarifa mbalimbali za kimichezo zingali bado zinakufikia popote pale ambako umelitega sikio. Niambie uko wapi, ni mkoa gani, na ni kama nje ya Tanzania niambie ni taifa gani pia. Kama ni hapa Tanzania nijuze ni mkoa gani. Je, ni Dar es Salaam, Mwanza ama ni Songwe? Popote pale ambako wewe unapatikana kwa sasa hivi unaweza ukaniambia kama ni Geita pia, A Town, na popote pale ambako unatufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Kupitia pia kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, jina hilo hilo moja tu la Kevin Novat. Baada ya hapo utakuwa tuna share vingi sana ambavyo vinachukua nafasi kunako anga la kimichezo hapa nyumbani, lakini pia unaweza kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram kama Dream Online TV. Pale utapata updates pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Najua utakuwa unakumbuka taarifa ya mmoja kati ya wachezaji ambao Simba pia iliwataja kwamba inawasajili na anatokea DR Congo, na alitajwa kwamba yuko kwenye harakati za usajili kupitia dirisha dogo la usajili, na hivyo pia kwamba kila kitu ameshakwisha kumalizana naye, lakini alikuwa kwenye michuano ya CHAN, na hivyo mara baada ya michuano ya CHAN kuweza kumalizika kule Cameroon, tayari yuko kwenye mikakati na mipango mizima, naye amezungumzia kuhusiana na dili lake hilo kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba hapa nyumbani nchini Tanzania, ambao wameanza vyema kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo wao ugenini dhidi ya AS Vita ambao ulikuwa ni mchezo uliopigwa pale DR Congo. Mashabiki wa Simba wana kila sababu ya kunenepa zaidi kwa sasa, kwani wakati juzi tu wakikipokea kikosi chao kilichotua Dar es Salaam kutoka DR Congo walipoenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, kiungo wao mpya ambaye amewachanganya kwa kushindwa pia kujiunga na timu hiyo, Dosa GKANJI ameongeza mzuka zaidi mara baada ya kusema kwamba anaweza katua muda wowote. Kiungo huyo mkongomani ambaye amekiwasha na kuweza kuhakikisha pia mashabiki wa klabu hiyo kuwa wasiwe na wasiwasi naye, kwani dili lake la wekundu Msimbazi Simba hao walishalifanya kwamba wajiandae kumpokea June, kwani anakuja kukinukisha na kuwapa burudani waliokuwa wakisubiri kutoka kwake. Akizungumza moja kwa moja pia kupitia Dream Online TV ambayo pia tulikuwepo tukizungumza na kuweza kufuatilia kupitia Mwanasport ambaye wenyewe walikuwa pale Kinshasa tangu Simba ilipotua kujiandaa na mchezo huo. Nimepata nafasi ya kuzungumza na GKANJI aliyekuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Kongo ambayo kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika ni CHAN mwaka 2021 yaliyofanyika nchini Cameroon. Lakini katika mahojiano hayo maalum, fundi huyu ambaye hajui lugha nyingine yoyote zaidi ya Kifaransa na Kilingala aliweka bayana kilichomzuia kuungana na Simba, dili lake hilo ambayo kwa sasa pia na kusitasita na kuja June kukinukisha Msimbazi, kwani kila kitu kipo sawa. Lakini hiyo June ikoje? Mambo yakoje? GKANJI anasema mara baada ya dili lake kushindikana mara ya kwanza, alikubaliana na Simba atakuja kujiunga na timu hiyo katika maandalizi ya msimu ujao ambao utakuwa ni mwezi Juni ama Julai. Nilishamalizana na Simba katika kila kitu kilichobakia, mimi ni kuja kujiunga na timu hiyo. Hapo ndipo kulikuwa na changamoto iliyonikwamisha, amesema. Mara baada ya kuuliza hiyo changamoto, mambo mengine na imani, mara baada ya msimu kwa mashindano Tanzania kumalizika, nitakuwa hapo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, alisema GKANJI mwenye umri wa miaka 30, na kuongeza kuwa nimekuwa nakuja hapa kambini katika kambi ya Simba siku mbili mfululizo kutokana na viongozi wa timu hii wana ukarimu mkubwa, lakini najiona kama nipo sehemu ya kikosi ingawa sijaanza kutumikia. Kikubwa kile kitu kimeenda sawa, tusubiri muda ufike nikajua nije kuanza kazi ambayo wakati huu ilishindikana, alisema GKANJI ambaye amenaswa na Mwanasport mara baada ya kutembelea kambi ya Simba iliyokuwa Royal Hotel akitumia usafiri wa gari ya aina ya Mark X. Lakini dili hilo lilivyokwama, uongozi wa Simba katika usajili wa dirisha dogo ilipeleka jina la GKANJI katika shirikisho la soka Tanzania TFF ili kuweza kutumia katika mashindano ya ndani kutokana na ile hali yake, lakini ya kimataifa asingeweza pia kucheza. GKANJI asingeweza kucheza kimashindano ya kimataifa kutokana na klabu yake pia ilishatumika katika kombe la shirikisho Afrika. GKANJI aliambia Mwanasport kwamba wakati anatakiwa kuja nchini Tanzania kuanza kazi na Simba ilishindikana kutokana na alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo kutokana na mashindano pia ya CHAN kule Cameroon. Wakati Simba wanaingia usajili wangu niliweza kupata nayo vibali, nilitakiwa niondoe kwanza jina langu kwenye usajili wa CAF ambao pia ulikuwa unatumika katika mashindano ya CHAN Ili niondoe Simba wakamilishe usajili wao. Ikiniwia vigumu kuondoa usajili wangu katika timu ya taifa, ikanibidi niwaombe Simba. Nikaongea nao na tukakubaliana kwamba nitajiunga nao Juni au Julai kabla ya msimu ujao kuweza kuanza. Lakini katika hatua nyingine, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa atahusika pia katika kiasi kikubwa wakati huu kumfuatilia GKANJI kuona ni mchezaji ambaye anaweza kuweza kufuatia katika kikosi chake au vinginevyo. Wakati usajili wa GKANJI anapitisha katika kikosi cha Simba. Wakati huo huo kocha pia alikuwa ni Sven Vandenbroeck ambaye hayupo kwa sasa katika timu hiyo. GKANJI anasema wala hana wasiwasi na anaamini katika uwezo wake mambo yatakwenda vizuri katika kikosi hicho cha Simba. Timu zote ambazo nacheza na huwa anafanya vizuri mpaka Simba wameamua kunisajili, basi kuna jambo wameliona kutoka kwangu, na nina imani hata Gomes litakuwa swala gumu sana kwake endapo nitajiunga katika timu hiyo kuweza kuninyima namba. Lakini GKANJI anasema kuwa timu nyingine ambazo zimeonyesha nia ya kutaka huduma yake, lakini ameweza pia kuvutiwa zaidi na kikosi cha Simba. Kabla ya kufanya uamuzi wa kukubali kuja hapa Simba, nimeomba ushauri makocha na wachezaji mbalimbali waliowahi kukipiga Tanzania na wakanipa majibu mazuri kuhusu timu hii. Lakini Simba ni timu kubwa ambayo wachezaji wake wanaishi vizuri, wanapenda kupata mafanikio na mara kwa mara, na ndio maana mara baada ya kuyapata yote haya nikakubali kujiunga nao. Naipenda sana Simba kwa mambo mengine, ndio maana nipo nao hapa Kinshasa tangu nimefika. Nilijua nilikuja kuwaona uwanjani siku ya mechi na mpaka pia leo wanaondoka nipo pamoja nao. Nimeangalia timu ilivyocheza mechi ya ushindani, upo katika kila eneo. Nina imani nitakwenda kufanya vizuri, amesema GKANJI. Simba wamepata ushindi wa bao 1-0 katika mechi ya kwanza ya ugenini dhidi ya AS Vita na wamerejea nyumbani Tanzania kuja kumenyana dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Misri siku ya Februari 23 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. GKANJI anasema kwa jinsi ambavyo amekiona kikosi cha Simba kinaweza kufanya vizuri katika mashindano hayo na kufuzu akawa hata na mechi mkononi. Unajua kama Simba watacheza kwa kiwango cha namna hii kama mechi ya nyumbani, watashinda zote kufikisha alama 12 ambazo wanakuwa wamefuzu, huku wakibaki na mchezo mmoja mkononi ugenini dhidi ya Al Ahly. Lakini kama watacheza kwa kiwango cha namna ambayo wamekionyesha katika mechi dhidi ya AS Vita, wanaweza kupata pia points nyingi ugenini, jambo ambalo pia watakuwa na dalili nzuri ya kumaliza katika kundi katika nafasi ya kwanza na kwenda hatua inayofuata. Sioni namna ambavyo Simba watashindwa kusonga mbele katika hatua robo finali ya mashindano haya. Haya ni maneno anayozungumza GKANJI ambaye kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema ni kwamba amekubaliana na Simba licha ya kwamba wakati bado haukuwa umefika kwa maana ya wakati wa yeye kuweza kutua, lakini kila kitu kama anavyoeleza yeye ni kwamba kilikuwa kimeweza kukamilika na kila kitu kiko salama kabisa, wala hakuna tatizo lingine kuhusu yeye kuweza kutua, masuala ya kimkataba, muda na mengine mbalimbali. Uko tayari kuweza kuiacha maoni yako? Basi karibu yaache maoni yako hapa, niandikie chochote ambacho umekisikia kutoka hapa. Mchango wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Mara baada ya hapo mimi nitapita nayo na kuweza kuona kwa kiasi gani ambavyo umekuwa sehemu ya sisi kwa pamoja. Lakini pia kama hujasubscribe basi hakikisha kwamba una subscribe. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat, unaweza ukaniita Kevi pia, basi ikatosha. Kupitia Dream Online TV